Sasa kwa kuelekea mwishoni tu niseme kwamba sio hivi unahisi Waafrika kwanza, niseme Waafrika kwa jumla,
Okay.
tuko nyuma karibia kila kitu. Kama ukipewa leo uongozi wa kusimamia Afrika iwe kama nchi, kitu gani ambacho unahisi unaweza kukianza katika kukarabati na kuleta picha ya maendeleo katika bara letu la Afrika?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kukileta kama vile naweza kwa kuzitunga kwanza sheria zangu mimi mwenyewe za nchi yangu, sio kwamba eti sheria itoke Amerika mpaka iseme, Uingereza mpaka iseme, Ufaransa iseme, hapana. Hicho ni kitu cha kwanza. Unajua
Taja kwanza sheria mbili ambazo unahisi zinaweza zikaanza kuleta chachu ya maendeleo.
lugha ikuwe moja tu.
Hongera sana.
Yeah.
Lugha.
Lugha tu. Yaani
Unaanza na lugha. Afrika nzima lugha moja.
lugha moja. Kama itakuwa Kiswahili kila
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Hapo umegusa mlima.
So kitu cha kwanza iwe
Huo ndio ufunguo kwanza.
yani tu
Lugha, kwamba Afrika nzima lazima tuseme lugha hii moja.
moja. Yeah.
Tuna lugha nyingi Afrika za asili.
Kisikuwe Kiingereza, Kifaransa hapana.
Pendekeza moja.
Swahili.
Mimi nagonga meza.
Na meza hapa ya.
Hongera sana CEO. Ina maana ukipewa uongozi wa bara zima la Afrika,
lugha.
Yeah.
ile federal government ya Afrika, unasema jamani, kipengele cha kwanza lugha zote tunaua, tunabaki na hii moja, na sitaki kusikia sehemu nyingine kunazungumzwa lugha tofauti na hii.
Moja. Oh, yeah.
Mfano Kiswahili. Kitu cha pili,
Cha pili. Hiyo ni swali ngumu sana. Cha pili, cha kwanza nimesema lugha, cha pili
Cha pili ungependelea nini?
kwanza hapo itakuwa kwanza wanajeshi wangu wakuwe na ulinzi kwanza wa nchi yangu ya.
unatengeneza ulinzi. Asante sana. Haya ndiyo maono. Hivi ndivyo vichwa vinavyohitajika kwa maendeleo ya Mwafrika. Kitu cha kwanza, lugha. Waafrika tunafeli kwa sababu ya lugha. Mimi nakupa picha. Kwa wale wanaosoma vitabu vya kidini, soma habari ya Babeli. Babeli ndiyo Iraq. Labda ulikuwa ujui, Babeli, Babiloni ndiyo Iraq ya leo. Wale walikuwa wamejenga mnara wakati wa Nimrod. Alikuwa mtu aliyesifika akili. Wakajenga mnara ulikuwa unaelekea wapi? Mbinguni. Na walikuwa wameshafika kwenye mawingu. Lakini Mungu hakuwapiga fimbo. Akasema hivi, utasoma kitabu cha Mwanzo, anasema haya, twendeni tukawavurugie lugha. Mungu akaja akakoroga lugha, kila mtu akawa na ya kwake. Na ule mnara ukaisha, wakafeli. Ina maana huyu aliomba maji akaletewa tofari, aliyeomba kiti akapewa mti. Sasa utaona umuhimu wa lugha. Mimi nakupongeza sana Mwafrika, amka.
Yeah, asante sana.
Kitu cha kwanza, tuue lugha za kigeni, tuwe na
Clap for me.
For you, bravo.
lugha yetu. Hongera sana ndugu.
Yeah, asante sana.
Lakini pia Biblia inasema hivi, usisahau kuilinda mipaka ya nchi yako. Akasema jeshi lazima aimarishe ulinzi. Hongera sana.
Yeah, asante sana. Yeah.
Lakini mtazamaji pia una nafasi, na wewe andika kitu kingine pale kwamba sheria nyingine nahisi ni kuboresha kitu fulani.
Unaweza kwa comment hapo eh?
Hongera, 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 hongera sana sana.
Mpaka kusimu.
Hongera sana. Niende kwanza kwa ndugu Sajei.
Yeba.
Papa Sajei. Ndugu Honore umemsikia, anasema lugha na ulinzi wa taifa.
Na ulinzi.
Umepewa nafasi. Tumekupigia kura bwana, simama, utatuongoza kwa miaka 5.
As a praise.
Hebu weka vitu vingine viwili. Amesema lugha na ulinzi, leta vitu vingine viwili.
Tuseme kabisa. Na mimi cha kwanza nilikuwa nafikiria ni lugha. Mara Honora ameshasema lugha na amesema ulinzi.
Hebu jiongeze kwanza.
Acha nifikirie ni nini kwamba ambayo naweza nikafanya. Labda ningetaka tuseme tukishakuwa na lugha mara tumekuwa na umoja, right?
Ndio.
So nafikiria kwamba ambacho naweza nikaweka cha tatu Ningetaka kutengeneza ule ukaribu wa watu. Ninaposema ukaribu wa watu ni mawasiliano.
Mawasiliano maana yake. Asante sana.
Maana hata hapa Marekani walianza kwanza kujenga barabara ili kuanza kuconnect states.
Ndio.
So lazima kwanza ningejua kivipi tunaweza tukawasiliana kiurahisi.
Nyie mnaonekana nyie ni Waafrika kabisa.
Ijapokuwa ni hivyo tu, so mawasiliano
Ina maana akili bado zinafikiri nyumbani tumekosa nini?
ni hivyo.
Lugha, ulinzi, mawasiliano.
Ndio.
Bwana, pia una kichwa kizuri. Changanya kwanza, changanya, changanya ile kidogo uliopewa na Mungu. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na nafikiri watakaotazama video hii watakuwa wameguswa sana. Lakini pia tunaomba msiache kusubscribe ili kututia moyo. Lakini pia usiache kuandika kile ambacho unaona kwamba kinasaidia. Ndugu Shabani Boss, tunakupata sana. Dada Azoea tunakupata sana. Na wengine wote ambao mnaendelea kutufuatilia, Mungu awabariki sana. Niseme kwamba Papa Barzak, umesema kwamba utatengeneza, utaleta lugha na ulinzi. Ndugu Sajay ameongeza pale mawasiliano. Hivyo vitu vitatu kwanza.
Yeah.
Tamka maneno ya mwisho, nakupa dakika 2 kuwashauri wa Afrika kwa jumla.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, mtangazaji. Oh, sorry kwa watazamaji ya.
Pamoja sana.
Na asante sana kwa watazamaji yani kututazama muda huu.
Ulimi hauna mfupa.
So cha kwanza mimi naweza sema kushauri watu ambao wako hapa Marekani na England, huko Faransa, Canada, yani dunia mzima, wa Afrika wote wale ambapo mlipo.
Dunia nzima popote pale tulipo,
Cha kuwashauri ndugu zangu, nyumbani ni kule ambapo sisi tulimetoka. Tunajua wengi, walio wengi sana tuliishi katika nchi za kigeni. Mpaka tumefika hapa bado tungali tu ugenini. Ajua kwamba hii tumefika au ndo hapa ndo nyumbani kwa sababu nimesha kuwa napata pesa nini, hapana. Nyumbani ni kule kwetu. Ukiona kitu yani ni kizuri, kinapendeza, ujue kinagharamiwa. Wamarekani wenyewe wanagharamia nchi yao. So wakufanya kule kwetu kupendeze ni sisi wenyewe. Wanaoleta maendeleo ni watu wenyewe. Na tunajua kabisa vijana
ndio nguvu kazi ya taifa.
ndo nguvu kazi ya taifa ya kesho. Yani kesho ni ya vijana, wazee wameshaenda. So tufanye hivyo, sisi ndo vijana ambao tunaweza tukaamka na tujenge nchi yetu. Kongo ni nchi nzuri sana, tuna kila kitu ambacho kile dunia nzima inatamani. Sio kwamba eti ni nchi fulani fulani, dunia mzima inatamani kile kitu ambacho Kongo tuko nayo. So na waombeni sana tufanye vitu ambavyo vitakuwa muhimu sana kujenga nyumbani, kwa sababu kupendezesha nchi. Usione magorofa hapa Marekani yanapendeza pendeza, vingi sana wametoka kule kwetu. So tujue sisi ambavyo tuko na opportunities za mingi sana. Mnasoma, walio wengi wanasoma kweli, msishie hapo, endeleeni tu, kwa sababu kibali cha hapa Marekani kinaweza kukufanya wewe ukatumika kazi sehemu yoyote. So tufanye kazi na tukumbuke wapi tulipotoka. Yeah.
Asante sana. Huyo ni ndugu Barzak. Twende kwa ndugu Sajay. Dakika 2. Waafrika wanakutazama
Yep.
na vijana wanatutazama sisi wote humu. Dope News TV. Ningetaka piga msumari kwa dakika 2. Unawaambia nini? Sio amesema fanya kazi lakini kumbuka nyumbani.
Nyumbani.
Dakika 2. Jaribu kwanza kuwaambia kitu.
Yeah, labda ningetaka tu kuwashauri vijana ama tuseme Waafrika wote kwa jumla ni kwamba tukae tukiishi nchi za ugenini na tukijua chimbuko letu ni wapi. Ukitaka kusikiliza wimbo huu uliosema nyumbani ni nyumbani, chimbuko la historia yako, so enda uangalie kwenye YouTube channel ya Mr. Honore Barzak ama Dope News TV hapo uweze kusikiliza wimbo, uweze kujua kwamba naishi hapa lakini chimbuko langu ni sehemu fulani. So kwa hivyo vijana tukae tukijua kwamba tunaishi na malengo yetu ni gani. Inshallah.
Gani hiyo ni Kenya.
Asante sana.
Malengo yetu ni nini?
Malengo yetu ni nini? Sawa.
Asante sana. Nafikiri wamekuelewa kwa sababu hata Mkenya ni Mwafrika.
Yeah.
Ndiyo niseme asante sana kwa wapendwa ambao wametutembelea leo katika studio zetu za Dope News TV.
Lakini pia tumpongeze kiongozi wetu ambaye amekuwa katika mitambo yetu na leo kitu kimekwenda vizuri. Lakini pia niwape moyo sana na kuwashauri wa Afrika. Tumesikia vijana wenzetu hapo wanasema kitu cha kwanza, anza na nyumba, kwa sababu kila kitu huanzia katika nyumba. Hautakuwa mlalahoi, lazima uwe na mahali unapotokea. Vijana wamejaribu kukueleza faida za mtu kuanza na nyumba.
Kinyesha, unajua ni wapi unakimbilia.
Lakini pia Mwafrika kama Mwafrika tunafeli kwa sababu ya kuwa na lugha nyingi.
Yeah. Hiyo ni Afrika kwa ujumla.
Lakini pia mipaka yetu sisi inaingilika kiurahisi sana. Na la kusikitisha zaidi, hatuna mawasiliano. Nchi moja tu tunakosa mawasiliano kati ya mji na mji, kijiji na kijiji. Hapa tunafeli. Afrika tunafeli wapi? Hata kama kusoma hatujui lugha za kigeni zinazofanya wao waendelee, hata picha hatuzioni. Si tunaona picha wanavyofanya kazi, tufanye kazi. Ndugu Barzaki anasema tufanye kazi. Ndugu Sajei amekushauri kitu kimoja tu. Kaa ukiishi katika nchi ya kigeni, lakini huwa unakumbuka kwamba upo ugenini. Lolote linaweza kukutokea.
Ikatokea.
Iwe kunyang'anywa mali zako, iwe kufurushwa bila kuaga. Kwa hivyo kaa ukijua pamoja kwamba uko ugenini, wekeza wapi? Nyumbani.
Home.
Asanteni sana. Mmekuwa pamoja nasi kwa muda wote ambao tumekuwa hewani. Kwa majina ninaitwa Disho Shungi wa Idi.
Yep.
Nilikuwa na Papa Saje.
Sajay.
Tulikuwa pia na Papa
Bana Congo.
Asante sana. Sisi tunaitwa Bana Congo, Dope News TV.
Dope News TV.
Kwa wakati mwingine tutakutana. Ciao.
Peace out.
Peace out my people.
Bana Kongo tosimba na maboko,